Ni mkutano ambao unatoa direction ya wapi tunataka kwenda kama wadau wa michezo, lakini pia direction ambayo inatupa sisi kama vilabu mwangaza wa kuhudumia matatizo yetu ambayo yapo kwenye vilabu na changamoto ambazo zinahusu mpira wa Tanzania. Kwa nipongeze sana President wa Federation pamoja na uongozi wake kwa mkutano mzuri, lakini pia niwapongeze wajumbe ambao walikuwa wametoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza mpira wa nchi yetu.
Limezungumzwa swala la vijana wa under 20 kwenye klabu na mikakati ambayo TFF wanataka ifanyike kwamba kuna mechi za home and away. Kama Young Africans mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatoa vijana wengi wa under 20 kama ambavyo tumemshuhudia jana Clement kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Future ya mpira ipo kwenye wachezaji ambao wako kwenye hizi development stages zetu. Unazungumzia under 17, under 20, lakini pia senior team ndio mwelekeo wa vilabu. Baada ya kuwa watoto wametoka kupikwa vizuri katika junior levels, wanatakiwa waje kuhudumia timu kubwa by default, lakini malengo makubwa kwa vilabu vyetu inapaswa kuwatengeneza hawa vijana kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama club tuna mkakati mzuri, na ukisikia federation sasa inaanza kuweka ligi ambayo inakwenda kuwa home and away, itaongeza uwezo mkubwa wa wachezaji kuwa na game time au tournament ambazo zinaeleweka, na eventually wata improve kwenye uwezo wao. Tumeshuhudia jana Young Africans inaweza kumpa nafasi katika starting 11 Clement. Ni jambo ambalo katika hali ya kawaida watu wanaweza wasio wanalitarajia, lakini ukiangalia Clement alifanya vizuri kwenye mashindano ya under 20 akiwa top scorer, na baada ya hapo tuliona kipaji chake tukamleta sasa akawa na train na senior team. Kwa hiyo amepata nafasi ya kutrain na senior team kwa muda mrefu na kupata nafasi pia ya kushiriki kwenye mechi za kirafiki. Mpaka jana anaaminiwa, haikuwa tu imetokea from nowhere. Kulikuwa kuna development ya Clement ambayo iliwekwa kwake. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wetu hawa wadogo tukiwaamini wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Tazama ushindi wa jana wa Young Africans, 3 points zimekuwa zimechangiwa na goli ambalo limefunga Clement na ndo goli pekee la mchezo. Kwa hiyo amedonate dakika, I mean, points 3 katika mchezo wa jana ambao ulikuwa ni muhimu sana. Kumbuka timu imetoka safari, imecheza mechi kadhaa back to back, na mwisho wa siku kuna fatigue ya wachezaji na vitu kama hivyo. So sehemu kama hii sasa ndo wanapata breathing space kama club kuanza kutumia wachezaji ambao wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kutupa matokeo na sio tu kucheza, kufanya matokeo yapatikane. Kwa hiyo napongeza sana mfumo huu, na sisi kwetu ni jambo zuri. Tunazo kama club, tunayo under 20 ambayo ina setup ya technical bench yake, tunayo under 17 ambayo ina setup ya technical bench yake. The only thing that was lacking was hizo tournament ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo tukiwa tuna match kama hizi, naamini tuta improve quality ya wachezaji wetu. Hakuwezi kuwa kiongozi au hakuwezi kuwa kuna uongozi ambao unatoa maelekezo yasifuatwe. Hiyo duniani kote. Kwa hiyo ni jambo ambalo President amelikumbusha na ni linatufaa sisi wote ambao tunasimamia vilabu, tunasimamia federation, tunasimamia vyama ambavyo ni affiliations za TFF, kusimamia misingi sahihi ya uongozi, na hilo jambo la kusimamia pia watu ambao kusimamia adhabu ni sehemu ya administration. Yako mengi ikiwemo financial controls. Tumeona hapa ripoti nzuri ya matumizi ya fedha ambayo imetoka TFF. Hizo pia ni sehemu ambazo tunapaswa kukumbushwa kama viongozi. Kwa hiyo na tumezipokea na yako mambo mengi positive ambayo tunahitaji kuya improve katika uongozi.
Amezungumzia swala la kimataifa kwa maana Young Africans, lakini pia na Simba. Tuweke wazi malengo yenu kama klabu kwa sababu tayari mmeshafanikiwa kupita katika hatua ya makundi ya kimataifa. Nahitaji timu hii ya msimu ujao achieve nini zaidi?
Kiukweli naweza kusema kuelekea sasa kwenye mashindano ya kimataifa, tumeingia kwenye group stage. Ilikuwa ni ndoto ya watu wengi kusema kwamba timu ingie group stage, lakini ukiingia group stage sio ndo unakuwa peke yako, maana yake unakutana na vigogo ambao quality yao itakuwa iko juu, wamequalify kama Yanga, and then there will be a very stiff competition. Kwa hiyo sisi tunaanza kujipanga vizuri. Very soon nimeminstruct CEO anatakiwa safari kwenda Egypt kwa ajili ya draw inayofanyika siku ya Jumatano, kwa ajili ya kwenda kuona timu yetu inaingiaje katika hatua hii ya makundi, lakini kuangalia pia haki zetu na misingi sahihi ambayo tunapaswa kuendea nayo kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa. Lakini tuna plan pia ku strengthen kikosi chetu dirisha dogo litakapofunguliwa kwa ajili ya kuongeza value, na haya mashindano makubwa yalikuwa mbele yetu.
Tuweze kuwa na impact kubwa. Lakini mwisho wa yote utaangalia tuko kwenye pot namba 2 ya CAF Confederation. Maana yake kuna kigogo mmoja ambaye tutakuwa naye, alafu Young Africans, alafu timu nyingine mbili ambazo ni poti ya tatu na ya nne. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mtiririko huo tunaweza tukavuka kwenye hatua hii kwa kuwa ni timu ambazo mbili zitakazofanya vizuri kwenye group. Naamini hivi. Na tukiweza kuvuka itakuwa ni mafanikio makubwa kwetu, na hayo ndio malengo yetu. Lakini kumbuka pia tuna mashindano ya ndani ambayo pia ni muhimu sana kwetu kuendelea kuongoza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaongoza ligi, lakini malengo yetu pia kuongoza, kuchukua ubingwa pia msimu huu kwenye mashindano ya ndani. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana na niwatakie kila la heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.